Shalom, shalom. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu amenituma nije niombe na wewe. Mungu amenituma nije niseme na wewe kwa habari ya maisha yako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 59 mstari wa kwanza na wa pili, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lishindwe kusikia. Lakini maovu yenu yameuficha uso wa Bwana, yameficha nguvu za Bwana. Kumbe maovu kuna wakati mwingine yanaficha nguvu za Bwana. Bwana amenipaka mafuta nije niombe na wewe, hata kama ni magonjwa na kusumbua, hata kama umekata tamaa, hata kama kuna vitu vimefunga maisha yako, siku ya leo nimepakwa mafuta nije niombe na wewe. Mungu atakwenda kufungua kupitia jina la Yesu Kristo. Kama kuna mahali popote panakusumbua, gusa mahali hapo. Kama kuna mahali popote panakusumbua, gusa mahali hapo. Iko nguvu ya Mungu itakwenda kukuhudumia. Iko nguvu ya Mungu itakwenda kukuhudumia. Haijalishi mipaka ya kimazingira, haijalishi mipaka ya nchi, haijalishi mipaka ya maeneo. Nguvu ya Bwana inafika mahali popote kwa kila mwitae. Nami nimetumwa na Bwana nije niombe na wewe. Gusa mahali hapo panapokusumbua. Hata kama hakuna mahali ambapo panakusumbua, kuna jambo ambalo unahitaji Mungu akutendee, basi inua mkono wako mmoja juu na Mungu anakwenda kuhudumia mahali hapo. Bwana Yesu, ninamleta mtu huyu ambaye kwa imani ameinua mkono wake, na mwingine kwa imani amegusa mahali panapomsumbua, nami naituma nguvu yako ya uponyaji mahali hapo hapo alipo. Hata kama kuna roho za mapepo, hata kama kuna roho za majini, hata kama kuna roho za uchawi, na amuru saa hii hizo madhabahu za giza ziachie, hizo roho za giza ziachie, hizo roho za mapepo ziachie. Haya, chomoka kwa jina la Yesu. Ninakuamuru ewe roho ya adui shetani, unayemtesa mtu huyo, unayetesa mahali alipogusa, unayetesa mahali alipoinua mkono, naamuru kwa jina la Yesu, moto upite, moto upite, moto upite, moto upite, moto upite, moto upite, moto upite. Toka, achia, toka, achia mwili huo, achia afya yake, achia wepesi wake, achia mwili wake, achia kibali chake, achia nyota yake. Mwingine ananisikia wakati huu, wakati wa usiku umekuwa ukiota ndoto za ajabu ajabu, nasema kwa jina la Yesu, hiyo roho ya giza na kufuatilia wakati wa usiku na ikuachie kwa jina la Yesu. Mwingine umekuwa ukiota ndoto, ukiamka asubuhi unasahau. Bwana anasema nami, kuna mambo ya kiroho unaibiwa, kuna siri za kiroho ambazo Baba wa mbinguni anasema na maisha yako unaibiwa, lakini leo no longer. Vimekaa vipi? Naenda kupangua kwa jina la Yesu. Hata kama ulifichwa kwenye ardhi, hata kama ulifichwa mtoni, hata kama ulifichwa kwenye bahari, bahari na ikutapike kwa jina la Yesu. Roho za kurithi, roho za laana, roho za mikosi, roho za kuonewa, roho za kukataliwa, haya chomoka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ninaamuru mahali ulipogusa upokee uponyaji, uponyaji uingie, uponyaji uingie, uponyaji uingie. Pokea uponyaji, funguliwa, funguliwa wakati huu, funguliwa wakati huu. Mahali palipokuwa hapako sawa, wacha mkono wa Bwana upite, wacha neema ya Bwana ipite. Roho za giza na zikuachie, toka kwa jina la Yesu. Achia mwili huo, achia mahali hapo, achia afya hiyo kwa damu ya Yesu Kristo. Naamuru mahali ulipo, pokea uponyaji. Mkono wa Bwana na upite juu yako, mkono wa Bwana na ukuokoe, mkono wa Bwana na ukuokoe. Maana amesema mkono wake si mzito hata ushindwe kuokoa. Naamuru saa hii mkono wa Bwana na ukuokoe. Hata kama ulikuwa unaangamia, hata kama kuna vitu vilikuwa vinataka vikupoteze, rebo yanta, leo kwa jina la Yesu ukaokolewe kwa nguvu, ukaokolewe kwa upako huu, ukaokolewe kwa nguvu hii. Acha nguvu ipite, acha nguvu itembee, acha nguvu ipite kwenye nyumba yako, kwa watoto wako, kwa familia yako, kwa biashara zako, kwa maono yako, kwa mambo mbalimbali ambayo unahitaji Mungu akusaidie. Wacha mkono wa Bwana na ukuguse mahali ulipo. Ninaamuru upokee uponyaji. Naamuru roho za vitisho, mawazo mabaya, kukosa amani kuondoke saa hii. Pokea amani, pokea kibali kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Huenda umebarikiwa na ujumbe huu na maombi haya. Unatamani niwe na kutumia maombezi kila ninapotoa. Unaweza ukawasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia unaweza ukatamani kujiambatanisha na neno hili mahali popote pale ulipo kwa sadaka yako, ili kusapoti kazi ya Mungu na vifaa vya kutendea kazi ya Mungu viweze kuongezeka, ili kazi ya Mungu iwe katika ubora zaidi. Pia unaweza ukatuma sadaka yako kwa namba ya simu inaonekana mahali hapo kwa ajili ya kusapoti huduma. Mungu wa mbinguni akubariki sana na uwe na wakati mzuri. Amen.